Mbunge wa jimbo la Singida Mjini Mussa Ramadhan Sima amefungua semina ya kikundi cha Twarika ambaye semina hiyo itadumu kwa siku mbili. Wakati wa ufunguzi huo, amewaomba kina mama kuisaidia serikali kuhakikisha wanasimamia maadili kwa vijana. Amesema haya alipokuwa kwenye semina ya kina mama wa Twarika iliyofanyika katika msikiti wa Taufik Mitunduruni mkoani Singida.
Tunalo jukumu la kuisaidia serikali, hasa tunapozungumza swala la maadili. Upotovu wa maadili ndio unaotuhamisha. Sasa kwenye hii swala la serikali wanaotegemea sana ninyi viongozi wa dini, lakini wanategemea sana waumini wa dini. Tunapokutana kama hivi, tujue tunalo jukumu kubwa la kuifanya jamii iwe na maadili mema, na maendeleo kwenye jamii yetu hayawezi kuja kama hakuna maadili mema. Swala la maadili sio swala la maadili la vijana wa Kiislamu peke yake, ni swala la maadili la jamii nzima. Kwa hiyo semina hii inalo jukumu kubwa sana la kuhakikisha vijana wetu wanapata maadili yaliyo mema. Kuna tatizo la kimaadili kwenye jamii yetu ambalo sisi tukiamua kuendesha hizi semina, na sisi tumeamua wanatwarika kulisimamia hili, tutakuwa tumewasaidia vijana wengi sana kufahamu hili. Lakini tutakuwa tumeisaidia serikali kwamba tunapunguza swala la upotovu wa maadili kwa sasa. Tukiacha kufanya jukumu hili sisi tukadhani serikali itafanya, maana yake serikali kazi yake, eneo lake ni polisi, ni mahakama. Vijana tulionao walio wengi bado hawajatambua kwamba kuna haja ya kuwa na maadili mema, kuna haja ya kuimarisha Uislamu. Na mimi nataka niwaombe katika hili tatizo tulilonalo, kila mmoja wetu kwa nafasi yake aweze kuamua kwa dhati kuifanya kazi hii, kuanzia kwenye familia, lakini kuanzia kwenye mikusanyiko yetu yote, ili yaweze kuwa na faida kwetu. Ni lazima wawe tumewaambukiza na wengine wamefaidika na semina hii. Takbiri.
Aidha, akawaomba na semina hiyo kuhakikisha wanakuwa makini na matumizi ya teknolojia pamoja na mitandao.
Tuwe makini na matumizi ya mitandao. Tutumie simu pale panakotakikana, tusitumie simu vinginevyo. Hayo nimetakiwa tuwaambie na vijana wetu wajue popote tunapokwenda. Na teknolojia tunatakiwa kuwa nayo makini sana. Teknolojia ina msaada mkubwa, lakini ina hasara kama utaitumia vibaya. Kwa kuendelea kuwashukuru sana na kuwapongeza kwa semina hii na zingine zitakazoendelea.
Naye Shekhe wa wilaya Singida Isa Simba akawaomba kina mama kuhakikisha wanakwenda kutoa elimu hiyo majumbani.
Baada ya semina hii, tunawaomba kina mama warudi majumbani, wawaandae familia zao, waende wazitengeneze nafsi na wao kama tulivyowatengeneza leo. Twarika, vikundi vya twarika, maana yake ni watu kujitengeneza nafsi, kumrejea Mwenyezi Mungu. Sisi leo tumekutana kina mama hapa na itakuwa ni semina endelevu, tutakuwa tunakutana nao, lakini hawa kina mama tutawaandaa kama ulivyosikia mbunge alivyosema, tutaenda kwenye taasisi mbalimbali zinayolea watoto wa kike. Hawa kina mama wataingia kuwaelekeza watoto wetu maadili mema. Taifa linalia, mufti wetu naye analia. Nini? Maadili.
Hivyo tunamfundisha mwanamama twarika kwa sababu mwanamama ni mlezi. Al-ummu madrasatun, mama ni chuo, ni chuo ambacho kinawatoa watoto wema, ni chuo ambacho kinawaandaa vijana wema, ni chuo ambacho kinaitengeneza jamii. Ukimtengeneza mwanamama, umeitengeneza jamii. Tunawafundisha kina mama twarika kwa sababu kama alivyosema kiongozi wetu, twarika kazi yake kubwa ni kumwandaa mtu awe mcha Mungu. Maana ya twarika ni kumwandaa mtu Mtu huyu kesho na kesho kutwa awe ni mcha Mungu.
Semina hii nina imani itatoa matunda makubwa haswa katika maadili kwa upande wa tabia za vijana wetu. Tuendeleze umoja, upendo na mshikamano.
Kwa majina yangu mimi naitwa Bitatu Rajabu Tundu, ni khalifati kiongozi wa Twarika Al-Qadria Jumuiya Kina Mama mkoa wa Singida. Semina yetu hii inahusiana na kuelekezwa kina mama haswa kimaadili, kwa sababu maadili yamemonyoka sana. Tumeyapokea vizuri masomo yetu, tutaenda kuyafikisha, tutajitahidi kama tulivyoelekezwa, pia tutajitahidi kufikisha sehemu mbalimbali, nyumbani na pia mashuleni ikiwezekana, kuwatembelea mabinti zetu ili kwa ajili ya kuwaelekeza taratibu za kimaadili, kwa sababu maadili yamemonyoka sana.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Omari Monjori. Semina hii ilikuwa inawahusu kina mama. Ukizingatia ukimfundisha mama mmoja umefundisha jamii nzima. Kupitia semina hii nafikiri tutaweza kufikisha ujumbe vizuri na wakatuelewa wakabadilika, haswa watoto wetu huko mashuleni, chuoni na mtaani kwa ujumla.